Wanajifanya ni matajiri. Hapana, hatutaki.
Hello Kasulu, ebane, ulikuwa unajiuliza ni wapi pa kununua simu kali na za kijanja? Sasa usijali, karibu Mbelwa Phone and Accessories, utajipatia simu kali bomba na za kijanja kabisa. Kwa mfano smartphone, yani simu janja, makampuni yote kuanzia iPhone, Samsung, Tecno, Infinix na kadhalika. Pia utajipatia simu ndogo za button, bila kusahau vifaa vyote vya simu ikiwa ni pamoja na charger, USB, protector, betri na cover za simu aina zote. Ebana, hii ni zaidi ya China. Tunapatikana Kasulu mjini, barabara ya Kigoma, jirani na roundabout. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767934468. Wote mnakaribishwa.
Limekaa vibaya kwenye kata zote, sio Mrusi peke yake. Limekaa vibaya kwenye kata zote. Na nadhani mimi nilikuwa najua uratibu ule ulitakiwa mwelekezaji awe mkuu wa wilaya kumwelekeza mkurugenzi, lakini walioleta majiko yale wameleta wakiwa na viburi. Nadhani kuna kila sababu ya sisi kama viongozi kuwasiliana na mamlaka ili wajue kilichofanyika Kasulu hakikuwa kwenye utaratibu.
Nasema kwa sababu kuna watu wanapewa sumu, lazima hiyo sumu tuiondoe kwanza. Hatuna nia mbaya. Mama huyu nimemfuatilia katika utendaji wake wa kazi, nimekuwa nikimpigia kampeni. Huyu mama anafikika. Kama unataka mkaongee mambo ya kisomi, umesoma, nenda hapo utoboi. Huyo ni profesa.
Hatujasikia, hatujasikilizana hapo. Profesa Ndalichako, CCM oye!
Tanzania iko tayari kuchapa kazi. Nataka mtuletee kijana wangu huyu, kijana wangu Ndalichako apewe mitano tu. Makofi kwake. Kijana wangu sana, binti yangu anachapa kazi sana, hana shida kabisa.
Haya, Mbelwa anasisitiza tena, ukiona huyu mama hajarudi katika ile jimbo, na wewe mwenyekiti ujiuzuru.
Kwa hakika ukiona vyaelea ndugu zangu vimeundwa. Ukiona vyaelea vimeundwa.
Kwa wananchi, upande wa kwanza wakinipongeza na upande wa pili wakinishutumu. Mmoja alishutumu kwamba mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Mrusi ndio tunaona leo umehamia CCM. Na wengine wananipongeza kwamba karibu sana kwenye chama. Naomba niwahakikishie kwamba ndugu zangu,
Fuatilieni hili jina yani lazima lisiporudi mtakuwa mmeuza jimbo. Simameni imara. Najua tumeanza kunyemelewa na maadui pembeni. Huyu mama ni mtu bora.
Naomba uje CCM ili upige mzigo Fanueli. Bado kijana, na vitabu vya Mungu vinasema na tumtumikie zaidi Bwana Mungu wakati wa ujana wetu. Sasa wewe njoo utumikie wananchi zaidi kwa wakati wa ujana wako.
Na wazazi wangu mpaka leo wako Kabanga, kwa hiyo Kabanga ni nyumbani na pataendelea kuwa nyumbani. Mimi siwezi kuangana ndugu zangu, tunaelewana vizuri eh? Basi nashukuru. Jambo lingine ameuliza maswali yanapendeza, kwamba nilipokuwa waziri wa elimu walimu walikuwa hawapati ajira. Nilipokuwa waziri wa elimu watumishi wakapata vyeti feki. Ndio maana mikutano kama hii ni mizuri ili mtu apate kufahamu. Kazi ya waziri wa elimu ni kutoa elimu kwa watoto, kuhakikisha wanasoma wa shule ya msingi, sekondari. Ndio kazi ya waziri wa elimu. Kazi ya waziri wa utumishi ni kuhakikisha watumishi wana sifa stahiki. Kwa hiyo kama alibaini kuna watumishi wenye vyeti feki akawatimua, alikuwa anatekeleza wajibu wake, lakini hiyo ni kazi ya waziri wa utumishi, ndio mwajiri. Waziri wa elimu haajiri.
Mimi nipo hapa kwa mwaliko maalum wa mbunge wangu mpendwa, amenialika niweze kufika kwenye mkutano wake, na mimi kama diwani ninayejua maana ya uwakilishi wa wananchi siwezi kuacha kuja kwenye mkutano wa mbunge wangu.
Najiamini kwa sababu kazi nilizozifanya hazihitaji tochi kumulika, zinaonekana. Ndugu zangu, mnaona hamuoni? Mnaona kazi au hamuoni? Sasa ngoja basi niwape siri ya mafanikio yangu. Siri ya mafanikio yangu ni Umoja na mshikamano ambao wana Kasulu mmewekwa mnanipa, upendo mkubwa ambao umekuwa unanionyesha. Kwa kweli upendo wenu.
Niwathibitishie CCM Kasulu, CCM Kasulu, wilaya ya Kasulu ipo salama na ipo imara. CCM Kasulu ipo salama na ipo imara, hakuna kitakachoharibika, na 2025 tutafanya.